Yes, nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Bongo Brush. Ni imani yangu kuwa uko salama na mambo yako pia yanakwenda vizuri. Moja kwa moja mtazamaji, nimekukusanyia habari zote zinazojiri hapa mjini, nje ya mipaka ya Tanzania, pia nayo unazipata hapa ndani ya Bongo Brush. Moja kwa moja nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapoziweka hewani. Kwa sababu tumekuwa tunakusanya matukio yote yanayotokea, hasa ukizingatia mwisho wa mwaka umekuwa na matukio mengi sana ambayo yanatokea hapa mjini. Basi mimi bila hiana nimeyakusanya na kuyatengeneza na kuyaandaa na kuyaweka hapa hapa ili ukikatiza ukutane nayo na upate kuenjoy yanayoendelea mjini. Mtazamaji, hapa nchini kumekuwa na vuta ni kuvute dhidi ya masuperstar wa hapa nchini Tanzania, na miongoni mwa mastaa hawa ambao wamekuwa katika mvutano ni mwanadada Zuchu na mwanahabari mshikaji ambaye amejikita katika suala la uhabarishaji ama umbea ni bwana Juma Lokole. Hawa watu waliingia kwenye mvutano mkubwa sana wa kurushiana maneno ya hapa na pale. Ikumbukwe Juma Lokole kwa sasa hivi anafanya kazi chini ya bosi wake na Zuchu. Zuchu ni mwanamuziki ambaye pia anafanya vizuri. Bosi wake ni Diamond Platnumz, na Juma Lokole pia bosi wake ni Diamond Platnumz. Kwa maana Diamond Platnumz amewekeza upande wa music, lakini pia amewekeza upande wa kituo cha habari. Kwa hivyo Juma Lokole anafanya kazi kitengo cha habari, lakini pia dada Zuchu anafanya kazi kitengo cha music, kwa maana ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana sana baada ya kusainiwa na record label ya WCB. Lakini pia dada Zuchu anatoka kimapenzi na msanii huyo Diamond Platnumz ambaye pia ni bosi wake. Sasa mahusiano yao haya yamekuwa yanavuta ni kuvute, shika ni kushike kutokana na familia ya Diamond Platnumz. Na ikumbukwe Juma Lokole ni miongoni mwa familia ama ni moja wapo ya mwanafamilia wa familia ya Diamond Platnumz. Hawa wawili hawa wamekuwa na mvutano mkubwa sana wa kutupiana maneno ya hapa na pale, ambao umepelekea baadhi ya watu wadadisi kuingia deep kwenye hili swala lao, kutizama kuna nini, kuna kipi kinaendelea. Bidada Zuchu amefanyiwa interview na kuzungumza kitu ambacho kilikuwa nyuma ya pazia, kwamba yeye hajapenda namna Juma Lokole kutoa maneno ya ndani na kuyapeleka redioni kuyazungumza hadharani, ile hali hajatumwa na maneno yameongeleka ndani, yeye anayapelekaje nje? Ikumbukwe Bidada Zuchu hana ukaribu na ndugu zake Diamond Platnumz, kwa maana mama yake mzazi almaarufu Mama Dangote na dada yake Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz. Hawa watu hawana ukaribu sana na mkwe wao, kwa maana Zuchu mpenzi wa Diamond Platnumz, hawana ukaribu naye, kwamba hawamkubali na wala hawapendi kaka yao hatoke naye, hahusiane naye, atoke naye kimapenzi, hawako tayari na hawamtaki ufupi. Sasa kumekuwa kuna minong'ono mingi, kunakuwa kuna maneno mengi ambayo yanaendelea. Mtu mzima Juma Lokole amekuwa akiyachukua yale maneno na kuyaleta kwenye chombo cha habari, swala ambalo Zuchu hakupendezwa nalo, swala ambalo Zuchu limemfanya azungumze kwa machungu na kuonekana kama anaumia. Alichokizungumza Juma Lokole ni ung'ang'anizi ama king'ang'anizi. Hakumtaja jina moja kwa moja, ila alizungumza kuna baadhi ya watu wakishahusiana kwenye kimapenzi na watu maarufu ama wasanii wakubwa wanakuwa ving'ang'anizi, hata kama familia ya huyo mwanaume au familia ya huyo msanii mkubwa haiwataki, lakini wanakuwa ving'ang'anizi na kusindikiza maneno hayo na kibao cha taarabu ambacho kinazungumzia mambo ya kung'ang'ania mpenzi kwamba ni ushamba na ni mambo ambayo hayafai. Bidada Zuchu baada ya kusikia ile interview alikasirika na kuamini moja kwa moja huyu Juma Lokole Haya maneno yametumwa na familia ya Diamond Platnumz, kwa maana sio bure, kwa sababu kuna mambo yanayoendelea ndani ya familia yake. Juma Lokole ametoka hadharani na kuzungumza kuonesha kwamba kweli kuna vita baina ya familia hizi mbili, kwa maana familia ya Zuchu na familia ya Diamond Platnumz. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisikiliza huu mtiti ni mtu mzima Baba Levo. Baba Levo ambaye ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni mwanahabari ambaye pia anafanya kazi hapo hapo kwenye kituo ambacho anafanya kazi Juma Lokole, kwa maana naye pia bosi wake ni Diamond Platnumz. Baba Levo ni mtu ambaye tumemzoea kwamba yeye huwa ananyosha mambo, yeye huwa abaki na kitu moyoni, hafichi mambo, anazungumza na anaweka mtazamo wake wazi, amejipambanua. Ametoka wazi na kuzungumza kwamba anachokifanya Juma Lokole anakosea, kwa sababu wapenzi wanapogombana, wewe usiingilie ugomvi wao. Pengine kuna jambo ambalo halijakaa sawa, wamevutana, lakini baada ya siku mbili watarudiana na maisha pia yataendelea. Sasa kitendo ambacho anakifanya Juma Lokole kumwataki bidada Zuchu ni kitu ambacho hakikubaliki, na yeye kama Big Chawa ambaye amekuwa ana wafuasi wengi, lakini pia ni rafiki wa karibu na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ndo mpenzi wake Zuchu, ili jambo amelilani na ameahidi kumtafuta Juma Lokole, kukaa naye chemba, kumwelekeza kwamba mahusiano hayaingiliwi. Unapoingilia mahusiano ama unapoingilia mapenzi ya wawili, unaweza ukasababisha hatari ambayo inaweza ikatokea wewe ukaonekana mbaya pindipo wale wawili wamekutana na wamekubaliana. Hayo yalikuwa ni maneno ya mtu mzima Baba Levo ambayo ameyazungumza hii jioni ya leo, lakini Juma Lokole anaonekana bado hajakoma na kusisitiza kwamba familia ya Diamond Platnumz, kwa maana Mama Dangote na familia nzima kiujumla, hawamkubali bidada Zuchu na wala hawamtaki bidada Zuchu kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, kwamba yeye ni king'ang'anizi. Mtazamaji, pengine unaweza kuweka komenti yako hapo kufuatia haya maneno ya ama huu mvutano wa hawa wawili hawa kuhusiana na kumng'ang'ania ama kumzungumzia Diamond Platnumz ama kuingilia mahusiano ya watu wawili ambao pengine walitafutana na wakapendana peke yao, kwani walipokuwa wanapendana familia hazikuwepo bana. Weka komenti yako hapo, tutaipitia baadaye. Mtazamaji, kwa kumalizia tu nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification ili tupate kwenda sawa.